Sakata la kutaka rais aongezewe muda kutoka miaka 5 hadi 7 limechukua sura mpya visiwani Zanzibar baada ya viongozi wa sekretariet ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa Zanzibar kutakiwa kujiuzulu kutokana na tamko lao kuwa linakwenda kinyume na maadili ya chama hicho. Wito huo wa kujiuzulu kwa viongozi hao umetolewa na wanasiasa wakongwe Zanzibar akiwemo Baraka Mohamed Shamte na mbunge wa jimbo la zamani la Kikwajuni Parmuk Singh, siku moja tangu Ikulu ya Zanzibar kutoa tamko la kuwa rais hana nia wala wazo la rais kutaka kuongezewa muda wa madaraka. Wanasiasa hao ni Baraka Mohamed Shamte na mbunge wa jimbo la Kikwajuni Parmuk Singh walisema kitendo cha kutaka nafasi ya urais kuongezewa muda kumeleta mgawanyiko kwa wanachama na kuibua mjadala usiokuwa na msingi visiwani hapa.
Peke yao peke yao kufanya maamuzi kama hayo ni upotofu wa maadili na silka ya chama chetu. Kwa maoni yangu mimi, baada ya kumsikia makamu wa mwenyekiti ambaye ni rais wa Zanzibar kutoa tamko kwamba yeye mwenyewe binafsi hilo jambo halitaki, na anaamini kwamba hili limefanywa bila consultation yake, na kwa sababu hiyo sekretariat ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar lazima iwajibike, waandike barua kujiuzulu wote na uteuzi mpya wa sekretariat ufanyike ili kupata viongozi wenye uadilifu, sio uadilifu tu, lakini waweze kujiambua ile dhamana waliopewa, kwa sababu chama Zanzibar hakiendeshwi na sekretariat, inaendeshwa na kamati maalum ambayo utaratibu wake unatokana na makamu wa mwenyekiti kwa zile ajenda zinazozungumzwa. Imani yangu ni kwamba makamu wa mwenyekiti alikuwa hajui chochote juu ya swala lile, na kwa namna hiyo nakaribia kusema kwamba mshabiki wa mambo haya hakudhamiria kumtengenezea makamu wa mwenyekiti kama alivyofikiria, lakini ilikuwa wanataka kumharibia.
Kwa kweli mimi ninachokiona hapa kwamba pana mapungufu ya maadili na kuandaa viongozi, kwa sababu hili jambo la katiba sio jambo dogo na linalotakiwa lianze kwenye shina kwa wanachama wetu, alafu iende hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, ndio mwisho itoke huko. Na mambo haya yanakuwa ya ndani kwa sababu iko kwenye hatua ya awali. Huwezi ukalichukua tu jambo unawaza wewe ukalipeleka nje na likaleta athari kwenye chama chetu. Kwa kweli nafikiria hili ni pungufu na nafikiria lifanyiwe kazi na viongozi hasa inavyotakiwa wanahitaji maandalizi ya muda mrefu, sio mtu azuke tu kwa sababu kavaa nguo ya kijani anacheza ngoma na piga kelele mkamweka katika nafasi kama hizi. Kwa kweli haya ndo mapungufu tunaanza kuona, na Waswahili vile vile wanasema ngoma ya kitoto haikeshi.